Stori zimekuwa nyingi kuhusiana na mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast Peodoh Pacome Zouzoua. Ndiyo kwamba anahusishwa na uhamisho, anahusishwa na kutakiwa na klabu mbalimbali barani Afrika ikiwamo ya CR Belouizdad inayofundishwa na kocha Sead Ramovic ambaye katika msimu huu ni miongoni mwa makocha waliopita Yanga kabla ya kuiwezesha kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ndiyo, baada ya kuondoka kwa Miguel Gamondi, aliyeingia alikuwa Sead Ramovic, na kisha alipoondoka yeye kwenda kule nchini Algeria katika klabu ya CR Belouizdad, akaingia Hamdi Miloud akashikilia kijiti mpaka mwisho wa msimu na kuwezesha Yanga kutoa ubingwa wa 4 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa Peodoh Pacome Zouzoua miongoni mwa wale ambao wanahusishwa na yeye ni pamoja na kocha Sead Ramovic wa klabu ya CR Belouizdad ambayo katika ligi kuu ya kule nchini Algeria msimu huu wa 2024-25 uliokamilika hivi karibuni, CR Belouizdad ya kocha Ramovic ilimaliza katika nafasi ya tatu. Inakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, na wale ambao wanahusishwa kwenda kuimarisha kikosi hicho ni pamoja na Pacome Zouzoua wa wananchi Yanga. Sasa mwingine anaweza kujiuliza kwa nini Peodoh Pacome Zouzoua anakuwa gumzo akihusishwa na klabu ya CR Belouizdad? Kwanza ni kocha Sead Ramovic. Wakati akiwa katika klabu ya Yanga akiongoza kwenye mechi mbalimbali, akashuhudia namna huyu Peodoh Pacome Zouzoua, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast, kiungo wa ushambuliaji, alivyo na kiwango bora. Ndiyo, ni miongoni mwa vipaji vilivyomo ndani ya klabu ya wananchi Yanga, na kwa kiasi kikubwa msimu huu alikuwa kwenye kiwango bora sana na kuisaidia Yanga kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kutoa kombe la shirikisho la benki ya CRDB, kutoa kombe la Toyota, kutoa ngao ya jamii, kutoa kombe la Muungano na pia kuipeleka mpaka katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Peodoh Pacome Zouzoua msimu huu unapozungumza wachezaji ambao walitoa tuzo nyingi za mchezaji bora wa mechi, basi yeye Pacome ni miongoni mwao. Ni kwa sababu miongoni mwa tuzo alizozitoa ni katika mechi ya Yanga dhidi ya Fountain Gate wakati ikishinda mabao 5-0 kwenye mzunguko wa pili, yeye alikuwa man of the match, man of the match Peodoh Pacome Zouzoua. Lakini hiyo haitoshi, katika mechi dhidi ya Tabora United ambayo Yanga walishinda kwa mabao 3-0 kule mkoani Tabora, hii walishinda 5-0 dhidi ya Fountain Gate. Tabora United kule kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, Yanga walishinda 3-0 wakiwa ugenini, 3-0 Yanga walishinda dhidi ya wenyeji Tabora United. Peodoh Pacome Zouzoua alikuwa ndiye mchezaji bora wa mechi. Lakini vile vile katika mechi dhidi ya Kagera Sugar jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa KMC Complex, Yanga wakishinda kwa mabao 4-0 dhidi ya Kagera Sugar, Peodoh Pacome Zouzoua alikuwa ndiye man of the match ikishinda kwa mabao 4-0. Lakini hiyo haitoshi, mechi ya Yanga dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam, Yanga wakishinda 1-0, Peodoh Pacome Zouzoua dhidi ya Coastal Union alikuwa ndiye man of the match wakati wakishinda bao 1-0. Na sio hiyo tu, wakati wakishinda kwa mabao 5-0 dhidi ya Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, Peodoh Pacome Zouzoua mechi dhidi ya Tanzania Prisons alikuwa ndiye man of the match wakishinda ugenini kwa mabao 5-0. Mechi ya mwisho ya msimu, Yanga dhidi ya watani zao wa jadi Simba kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, Yanga wakiwa nyumbani wakishinda kwa mabao 2-0. Peodoh Pacome Zouzoua ndiye alikuwa mchezaji bora wa mchezo, man of the match, akifunga bao la utangulizi kwa mkwaju wa penalty ambao ni yeye ndiye aliyefanyiwa madhambi, lakini pia akitoa pasi saidizi ya bao lililowekwa wavuni na Clement Mzize Walid kuiwezesha Yanga kushinda kwa mabao 2-0 dhidi ya Simba. Na haikushangaza, bodi ya ligi ikamtangaza kuwa ndiye mchezaji bora wa mwezi Juni. Ndiyo, yeye na kocha Hamdi Miloud ndio waliotoa tuzo za kuwa bora. Peodoh Pacome Zouzoua kama mchezaji bora wa mwezi Juni katika ligi kuu Tanzania bara, kuhitimisha tu kile ambacho amekionyesha katika msimu huu ambao pia alifanya vizuri katika michuano ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB na kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mechi wakati wakishinda 3-1 dhidi ya Coastal Union. Peodoh Pacome Zouzoua huyu nini kimemfanya mpaka awe miongoni mwa wachezaji bora ndani ya Yanga katika msimu huu? Ikumbukwe Yanga katika mfumo wake baada ya golikipa inakuwa na walinzi wanne, inakuwa na viungo wawili wa ukabaji, halafu viungo watatu wa ushambuliaji Na kisha inakuwa na mshambuliaji kinara mmoja. Peodoh Pacome Zouzoua katika hawa viungo watatu wa ushambuliaji ndipo anakopatikana. Kwenye makaratasi huonekana kama anatokea kushoto, lakini kwenye kucheza mara nyingi yeye huwa anaweza kaingia ndani kwenda kucheza nyuma ya mshambuliaji kinara, lakini wakati mwingine ana switch position, nafasi, na huyu anayecheza upande wa kulia, wakati mwingine Maxi Mpia Nzengeli yeye akija huku, Maxi Mpia Nzengeli akienda upande mwingine, lakini pia huwa anarudi nyuma kusaidia majukumu ya kiulinzi katika maeneo yote haya, akiungana na viungo wao, lakini pia akiungana na mabeki wao kuhakikisha anapambana vyema lango lao lisifikiwe na wapinzani. Katika msimu ulioisha wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Peodoh Pacome Zouzoua ambaye hivi sasa anatajwa kuwa ni miongoni mwa contenders wale wa kuwania tuzo ya mchezaji bora wa msimu MVP, alifanya mambo makubwa na kuisaidia Yanga kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya 4 mfululizo kwa msimu huu. Iko vipi? Peodoh Pacome Zouzoua ambaye msimu uliopita alifunga mabao 7, akatoa asisti 4 na kuchangia mabao 11, wakati Yanga ikifunga mabao 71 na kufikisha pointi 80 na kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, msimu wa 2023-24. Msimu huu ameongeza viwango zaidi. Peodoh Pacome Zouzoua mwenye uwezo mkubwa wa kupokea mpira wa kwanza, kupiga chenga, kupiga crosses, mipira ya kutenga yuko vizuri, lakini kubwa zaidi kasi na mashuti sahihi ya kulenga shabaha kwa kiasi kikubwa. Amekuwa wa moto mno katika msimu uliomalizika 2024-25. Ni kwa sababu katika msimu huu ambao kwa kawaida timu zote katika Ligi Kuu Tanzania Bara zinacheza mechi 30, Yanga kama zilivyo timu nyingine icheza mechi 30, yeye Peodoh Pacome Zouzoua alicheza mechi 26 na kukosa mechi 4 tu kwa msimu. Kwenye mechi hizi 26, Peodoh Pacome Zouzoua amecheza kwa dakika 1579. Ndio kuonyesha namna gani ambavyo amehusika kwa kiasi kikubwa katika kuwezesha mipango ya Yanga kuelekea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu. Na kisha kwenye dakika hizo nini Pacome Zouzoua amefanya uwanjani? Amefanya mambo mengi, lakini kubwa mojawapo, wakati anaposhambulia Pacome Zouzoua amepiga mashuti 36. Kati ya hayo mashuti 24 yamelenga shabaha, lakini akafunga mabao goals, akafunga mabao 12, lakini pia akatoa assists, pasi saidizi za mabao assist 10, na kuwa ndiye mchezaji pekee msimu huu kuwa na double figure katika maeneo yote mawili, kwa maana kufunga mwenyewe na kutoa pasi saidizi kwa wenzake. Kwa ujumla akachangia mabao 22 kati ya mabao 83 aliyofunga Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu na kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya 4 mfululizo. Peodoh Pacome Zouzoua, mbali na uwezo wake wa kuleta athari chanya kwa timu yake, hasi kwa wapinzani kwa kufunga, kutoa assist, lakini wakati mwingine Pacome anaweza asifunge, anaweza asitoe pasi saidizi ya bao, lakini akawezesha timu yake kupata matokeo kwa uwezo wake mkubwa wa kuvuruga safu ya ulinzi ya timu pinzani kwenye mipango yake, kwenye umbile lake, kwa sababu huwa hasimami mahala pamoja. Anaonekana akitokea kushoto, guu lake lenye nguvu zaidi la kulia, lakini unaweza ukamkuta maeneo mengine kama nilivyotoka kueleza, jambo ambalo huwasumbua mno walinzi wa timu pinzani. Lakini wakati mwingine kwenye hali nyakati zile za 1v1, yani yeye na beki mmoja, Pacome Zouzoua mara nyingi hushinda vita ya namna hiyo kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kupiga chenga na kasi. Mabeki wa pembeni hutaabika mno wanapokutana na Peodoh Pacome Zouzoua, kama ilivyotokea katika mechi dhidi ya watani zao wa jadi Simba, ambapo Pacome alifanya mambo mengi kwa mafanikio kwenye upande wa kushoto wa Yanga wakati wakishambulia, lakini upande wa kulia wa Simba wakati wakizuia. Lakini vile vile hata upande wa kushoto wa Simba wakati wakizuia, kulia mwa Yanga wakati wakishambulia, kwa sababu maeneo yote mawili alikwenda kwa Mohamed Hussein Zimbwe, nahodha wekundu wa Msimbazi Simba, akamsumbua sana. Upande wa Kapombe kwa beki mbili, yani upande wa kushoto wa Yanga, Pacome ndiko alikokuwa akifanya shughuli zake mara nyingi katika mchezo huo, alisumbua sana na kuwa chanzo cha Yanga kutengeneza nafasi nyingi za kufunga na hatimaye kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya watani zao wa jadi Simba na hatimaye kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa ana mambo mengi ya kuvutia, mojawapo ni tunasema ile eye test, kuonekana kwa macho kwa mvuto, kwa sababu Pacome licha ya kutofunga kwa mfano, kutotoa pasi saidizi ambao kama nilivyotoka kueleza awali, namna anavyopokea mipira, kupiga kwake chenga ni burudani kwa macho, hasa kwa wale wanaoiunga mkono Yanga. Kwa timu pinzani inaweza kawa yeye ni kama jinamizi la hatari, kwa sababu husababisha madhara kwa timu pinzani. Sababu hizi yote Kama mfano au tuseme sehemu tu ya sifa za Peodoh Pacome Zouzoua, unaweza kujua ni kwa nini kocha Ramovic amekuwa akimwazia ili akiwezeshe CR Belouizdad irejeshe makali yake ya kuwa inawakilisha nchi ya Algeria katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu msimu huu wamemaliza nafasi ya tatu nyuma ya timu kama MC Alger na JS Kabylie zilizotoa tiketi ya kuwakilisha Algeria katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Wao wamepoteza nafasi hiyo kwa kumaliza nafasi ya tatu. Unarudi vipi sasa katika makali yako? Ni pamoja na kuleta wachezaji bora akiwemo Peodoh Pacome Zouzoua. Lakini kwa Yanga, yeye akiwa ni miongoni mwa wachezaji bora ndani ya Yanga msimu huu, ni dhahiri kwamba halitakuwa jambo jepesi, sio tu kwa CR Belouizdad bali timu nyingine ambazo zitamhitaji, kwa sababu Peodoh Pacome Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji muhimu, linchpin katika kikosi cha Yanga waliowezesha kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya 4 mfululizo na kutoa mataji mengi msimu huu, ukiondoa ligi ya mabingwa barani Afrika ambako waliishia hatua ya makundi. Sifa kubwa ya Pacome Zouzoua msimu huu ni pamoja na ile nilotoka kueleza awali. Ni miongoni mwa wachezaji wachache wachache sana katika ligi kuu Tanzania bara kuwa na double figure, yani kuwa na tarakimu mbili wanazirejista, wanawezesha timu zao katika kufunga na kutoa pasi saidizi ya mabao. Tangu ligi kuu Tanzania bara ianzishwe mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, ni nadra kukuta kwenye msimu kuna mchezaji ana tarakimu mbili za kufunga, tarakimu mbili za kutoa pasi saidizi kwa wenzake. Yanamaanisha kuwa na 10 plus. Yeye msimu huu mabao 12, asisti 10. Ndiyo, jumla mabao 22. Msimu uliopita Stephane Aziz Ki alikuwa mfungaji bora, alifunga mabao 21, assist 8, hakuwa na double figure kwa maana kwenye pasi saidizi za mabao. Feisal Salum Feitoto alimaliza akiwa amefunga mabao 19, assist 7. Lakini Kipre Junior aliyekuwa ndio top assist provider, aliyetoa assist nyingi msimu uliopita ligi kuu Tanzania bara, alifunga mabao 9, assist 9, hakuwa na double figures kwa maana assist zianzie 10 na mabao kuanzia 10. Lakini hata msimu huu mfungaji bora Jean Ahoua wa wekundu wa Msimbazi Simba kamaliza ligi akiwa na mabao 16, assist 9, jumla kachangia mabao 25, lakini hakuwa na double figure hapa napotoka kuzungumza kwenye assist, japo alikuwa na double figure kwenye ufungaji mabao. Je, CR Belouizdad na klabu nyingine zinazomtolea macho Peodoh Pacome Zouzoua zitafanikiwa? Hilo ni swala la kusubiri, lakini ni dhahiri kwa Yanga itakuwa kwa uwepesi, kwa sababu yeye ni miongoni mwa roho za technical bench ya Yanga katika kutimiza mipango yake. Yanga itawania ligi kuu Tanzania bara taji la 5 mfululizo msimu ujao 2025-26, kufika mbali zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kutwaa tena taji la kombe la shirikisho la benki CRDB ambalo ameshalitoa mara 4 mfululizo, lakini pia kufanya vizuri katika michuano mingine watakayoshiriki. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.